Stand at ease. Stand easy. Habari ya saizi?
My name's Tabitha Ndombolo Mjala, working for Kasigau Ranch Wildlife Conservancies, and I'm a warden.
There is a kazi tunaenda kufanya kiwanjani ya kudestroy the carcasses. Tuna work as a team. Tuende tufanye hiyo kazi. Sawa sawa.
Mi ni mzaliwa wa Kasigau.
The radio calls zihakikishe zimefunguliwa.
My dad and my mom ni wakazi wa Kasigau.
Scochon. Turn to your right and salute. Dismiss.
As I grew up, kulikuwa hakuna conservancies. Kulikuwa tu ni pori, unaingia kwa hifadhi kuchunga and hakuna any sheria ukipatikana. So wakati tuna grow, brother zangu, sababu mimi am the last born, wakati wanalinda usiku, wakilinda chakula isiliwe na ndovu, I was, yani nataka nione vile wao wanafanya hiyo kazi. So hata wakati wanaenda kufukuza hizo ndovu, nilikuwa bado naenda na wao. Nakumbuka nikiwa class 7, watu wakaletwa kwa mkutano, wakaelezewa umuhimu wa wanyama, wasikuwe na ile uoga kwa sababu we are part and parcel ya wanyama. Ndio sasa nikaanza kukuwa na that interest ya kusoma zaidi kuhusiana na wanyama.
Read kore modo mkuru. Yeah?
Wildlife inatuleteanga wageni, and again hao wanyama bado tutawahitaji kwa sababu unapata wengine wanakula hata mizoga zenye zimekufa kwa shamba. Tukiona vultures wako hapo juu tunajua there is a carcass, so lazima tu attend. Tukiziacha wengine wanaweza pitia hapo wakaambukizwa.
Na naangalia hii mti kuona hii kitu naona mtu kama ni mtu kama 5 kwenda juu.
Hii ni 30 30. Kama ni inchi kama 9 hivi. Kwa ni za 5.
In Kasigau Ranch Wildlife Conservancy we have 52,000 acres. Tunatunza mazingira, wanyama and miti kwa sababu one, miti inatuletea fresh air, and second, we have carbon credit.
Nginyira. Nginyira.
The rangers do foot patrol, tracking of poachers. They normally do arrests. We normally do awarenesses in the community on the human wildlife conflict. Vile saizi we have prolonged drought, we have human wildlife conflict. Tunapatanga simu mingi sana, twende tu tusaidiane na community kurudisha wanyama kwa pori, kwa sababu one, population ya wanyama iko juu, wanadamu pia wako juu, alafu mahali wanyama walikuwa wanajua mahali wanaenda kuchunga kumekuwa dominated na wanadamu.
Hii ni teamwork. Kuna mambo ya wanawake wala wanaume hapa. Mwenye utabaki kwa sentry unafaa ufanye hizo shughuli zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi niko na kotia mkako itakuniji wala love Kongo. Ama for instance nataka kusaidiwa ama nimekuomba tu unisaidie. Because you are a man, you huwezi nisaidia. Tukifundishwa mambo ya breaking the biasness. Hakuna kazi ya mwanamke, hakuna kazi ya mwanaume jikoni wala wapi wapi wapi. Ile siku bibi yako amelala mgonjwa utafanya? Alafu
The management itself and the trainers waliona hapa there is a leader. So nikaona lazima ni pia mimi nitie bidii in wakati nafanya shughuli zangu, so na wa empower the wanawake ama the female rangers, na huwa nawatia morali, if Tabitha can do what, why not you? Kitambo nasikia hapa ranch kulikuwa miti mikubwa mikubwa, kuna marhino zilikuwa hapa ndani. So kwa sababu kulikuwa kuna anything to do with conservation, anyone can ingia na kufanya poaching. So at least saizi tumeanza kuseize, ndio at least wanyama pia wakuwe plenty.
mambo. We, ulikuwa unakula nini?
Tunataka ile kizazi yetu yenye inakuja ipate kuna plenty ya wanyama, tuzuie that conflict ya human and wildlife.
Acha kunikataa wewe.